Habari zenu Tanzania. I think mpaka sasa hivi nchi nzima tunaelewa ni kwa nini tokea siku ya kwanza watu tuliikataa hii tume. Hii tume feki, tume iliyoundwa na wauaji wenyewe ili wajichunguze. Umeua watu, unajisifia umeua watu, alafu unateua tume. I think baada ya jana nchi nzima mmeelewa ni kwa nini tuliikataa. Walijifanya wanataka kufanya uwazi, kuhoji waathirika, wahadisie stori zao. Stori zilizotoka ni very damning, stori za kutisha, stori zilizoonyesha ukatili wa Samia, chama cha CCM na jeshi la polisi. Matokeo yake nini? Wamecancel kuwahoji waathirika hadharani. Wameona sasa wafiche, kwa sababu ya kuficha na kukataa waandishi wa habari kuanzia sasa, sababu ni moja tu, wameona kwamba sasa wanamharibia Samia, wanazidi kuharibu. Wameona kwamba sasa wanazidi kuonesha dunia kuwa kile kilichoripotiwa na CNN, kilichoripotiwa na BBC Africa, kilichoripotiwa na DW kilikuwa ni ukweli. Kile kilichoripotiwa, kilichoongelewa na watu kilikuwa ni ukweli. Ndio maana wamecancel. Wasiwadanganye, sijui wanataka sijui kuwalinda. Hamna, sio kuwalinda. Wameona wanawaharibia waliowatuma. Cha pili ambacho nilikuwa nataka tukiongelee leo ni kuhusu maandamano ya kushtukiza. This is very important. Kila Mtanzania ajiweke tayari kwa maandamano muda wowote. Tuchukue advantage ya mikusanyiko ya aina yoyote, mkusanyiko wowote mkubwa utakapotokea uwe advantage. Tusiwape muda wa kuanza kujipanga kuleta jeshi la Uganda kuja kuua watu, kuanza kujipanga kurudisha maaskari walio staafu, kuanza kulipa watu kuja kuua watu. Tusiwape huo muda. Maandamano ni anytime, any point. To mix maandamano ya kupanga ambao tutakuwa tunajipanga na maandamano ya kutokea papo kwa hapo. Maandamano ni lazima yaendelee.